Watanzania wameweza kuzungumza, wameweza kutoa maoni mbalimbali baada ya kuwa jana Amina Rikesh ameposti picha ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na watoto ambao kazaa na Amina Rikesh huko nchini Kenya. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba je, Amina Rikesh na Alikiba wamerudiana vipi? Kuhusu yule Fadhila, vipi kuhusu Fadhila, wanamuita Real Melanin au sio? Vipi kuhusu Fadhila au Real Melanin? Kwa sababu Amina Rikesh ndio hivyo ameweza kuposti picha Alikiba akiwa na watoto wake waliozaa na Amina Rikesh Kenya. Vipi kuhusu Fadhila? Sasa maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu hapa anasema kwamba nyani haoni kundule leo limeonekana hapa. Huyu anasema Kiba kaamua aende zake kwa watoto, wasanii kazi za kufanya ni nyingi sana, kwamba acheni kulalamika. Huyu akaja akasema kabisa, huyu anasema nimecheka kweli kweli ila watu. Huyu anasema kwamba eti jamaa kaamua aende zake kwa watoto wake, Watanzania hapana ise. Huyu anasema kwamba tulieni tu, watarudi maana pesa za kwenda kufanya show nje ya nchi hawana. Huyu akaja akasema kwamba maridhiano ya amani yamefanyika. Huyu akaja akasema imebidi ni zoom kwa ukubwa hawa watoto nihakikishe kwamba ili nihakikishe kweli mapenzi hayaingiliwi. Huyu anasema mimi na wewe ni mapacha wenye akili moja. Huyu anasema mambo kwa ushahidi, yasitutoke maneno bila kuona vizuri. Huyu anasema mimi na wewe mpaka kifo, tukapime DNA. So hapa naona hawa bwana wameweza kupatana akili, kila mmoja amezoom hizo picha vizuri. So hapa anasema eti ile kujihakikishia kwamba kweli mapenzi hayaingiliwi, kama hawa watu leo wako pamoja, kweli mapenzi hayaingiliwi. Huyu anasema si unaona Alikiba hakutaka kulalamika, kajua hata kulea watoto wake ni kazi pia. Huyu akaja akasema kaenda kuwaona watoto, unaona hata viatu hajavua jamani. Huyu anasema sio kweli, alilala hapo. Huyu anasema kwamba ushuani hawaingiagi na viatu, kwamba ushuani hawavuagi viatu. Huyu anasema narudia tena, sioni single mother, labda nioneshwe kaburi la jamaa. Anasema narudia tena. Okay, anasema narudia tena, sioi single mother, labda nioneshwe kaburi la jamaa. Kwa bwana yeye hawezi kuoa single mother, labda aoneshwe kaburi la huyo mwanaume aliyezaa naye kwamba tayari ameshatangulia mbele za haki. Mwingine anasema kwamba usioe mke mwenye watoto wa watu, hakikisha umeshuhudia mpaka kaburi na kulizuru kwa kuweka ua. Huyu akaja akasema jamani, msifanye hivyo, msitufanyie hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kiwanja cha mgogoro hicho usipokuwa makini kinakuramba. Huyu akaja akasema pia kwamba ua linakosa gani kaka? Huyu anasema kwamba we sio kweli jamani, wengine wakiisha ameisha, kwamba wengine akiisha ameisha, hatuna kurudirudi nyuma tena. Huyu akaja akasema kwamba kiwanja chenye what? Huyu akaja akasema kwamba anasema how do you divorce someone? Huyu akaja akasema kwamba haituhusu hiyo. Huyu akaja akasema wamerudiana hawa, thank you Lord. Huyu anasema watajuana wenyewe. Huyu akaja akasema wanataka kuzua tu taharuki. Huyu anasema yani watu wanaolala uchi usiku kucha kuyangilia mambo yao siwezi kabisa, ni shaga achaga. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema ndio, usishauri hiyo kitu. Huyu anasema maridhiano ya pande zote mbili. Huyu anasema hayo tayari ni maridhiano. Huyu anasema ya nini tena watu wasirudiane? Huyu anasema mke mkubwa haachwi, anapumzishwa tu. Sasa nyie mnaoingiliaga mapenzi ya watu kazi kwenu. Huyu hapa kaja akasema, anasemaje? Anasema tunatolewa kwenye reli jamani. Huyu anasema kuna Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Huyu anasema tuko biza na ukombozi wa taifa, naomba tuache. Huyu anasema kwamba upwiru umemshinda, kanyosha mikono. Huyu anasema mapenzi shikamo. Huyu anasema upepo hauko sawa, ngoja nikalee watoto wangu kwanza. Huyu anasema kwamba nice, Ali kazeeka jamani. Huyu anasema Gen Z on the move. Huyu akaja akasema kuna raha yake eti. Kuna raha yake eti. Kwa bwana kuna raha yake mtu kuenjoy na familia yake, au sio? Huyu akaja akasema kwamba watajua wenyewe, nilitaka nishangae. King anamwachaje huyu dada? Labda kama bado hajamalizana na uhuni wa migomigo. Huyu akaja akasema mbona ameingia ndani na viatu? Huyu anasema huyu demo. Huyu anasema Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Huyu anasema atume picha ya hilo kochi vizuri, kwamba atume picha ya hilo kochi vizuri, mengine hayanihusu. Huyu anasema nawapenda sana, ila sisi wanawake bwana, mwalimu wetu ni kipofu. Juzi tu alikuwa anasherehekea birthday ya yule bebi wake na bebi wake wa Bongo. Leo kampokea kwamba juzi alikuwa anasherehekea birthday na yule bebi wake wa Bongo. Leo kaenda Kenya kwa Amina Rikeshi, nimemnyoshia mikono juu. Akaja akasema kwamba hapo ili mradi tu kutingishana. Anasema kuna vitu Mungu ameniepusha siweze kuvifanya. Akaja akasema kwamba yani ni ujinga tu na ulimbukeni, maana yeye ndo huaga anakujaga mitandaoni kulalamika, bwana sijui ana tabia gani, alafu ndo huyo anaposti yuko nyumbani.